Nachingwea people! Hajasikia baada ya ule shoga yetu, Wanachingwea people! Asanteni sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Wegeta Heche, Mheshimiwa Saidi Mzee Saidi Makamu Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu John John Mnyika, viongozi mbalimbali mliokoko hapo meza kuu, itifaki nimeizingatia. Wanachingwea, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ama kwa hakika nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia, kutuwezesha, kutukutanisha kwa mara nyingine tena kufika katika ardhi hii ya Lindi, lakini jimbo la Nachingwea. Nimefurahi sana kwa mapongezi yenu Wanachingwea, ninaomba mjipongeze kwa makofi. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ama kwa hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile la kipekee sana, lakini nimemshusha thamani mwanadamu huyu kutokana na matendo yake. Mnafahamu tunasema kullu haki lau kana murra, sema kweli japokuwa inauma. Taifa lenye haki ni taifa lenye amani na maendeleo ya kweli. Ndugu zangu Wanachingwea, leo tukizungumzia amani katika nchi yetu hakuna. Tukizungumzia maendeleo katika nchi yetu hakuna. Licha ya rasilimali lukuki tulizokuwa nazo, lakini bado kina mama tumekuwa mstari wa mbele kudhalilika katika nchi yetu, licha ya mali nyingi ambazo tulizokuwa nazo. Kila kukicha bidhaa zinapanda, serikali katika hospitali mbalimbali hakuna madawa. Hapa ndo tunaposema tunataka katiba mpya itakayoweza kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili kama taifa. Ndugu zangu, tunasema haya kwa kuwa tunasema haya kwa sababu za msingi, kuwa hatuna viongozi ambao wa kutupigania. Sasa kwa pamoja, Wanachingwea, tusimame imara kudai katiba mpya ili kusudi tuweze kupata maendeleo yaliyokosekana ndani ya miaka 65 kwa sasa wanaongoza wa Chama cha Mapinduzi. Tuikatae CCM. CCM wameshindwa kutuletea maendeleo. Sasa tunahitaji katiba mpya ili kuweza kusudi tuweze kupata maendeleo. Ile la kwanza. Lakini la pili, ndugu zangu Wanachingwea, nyinyi ni mashahidi. Takriban mwaka mmoja sasa mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kubambikiwa kesi ya uhaini. Tundu Lissu sio mhaini. Tundu Lissu amefika pale, Tundu Lissu amefika pale kwa sababu ya kuwatetea wanyonge. Kupitia hilo sasa, kama mnalijua, kupitia hilo ndugu zangu, kama mnalijua, tusimame imara kudai Tundu Lissu aachiwe huru mara moja. Na sisi BAWACHA tunasema, tunatamka hadharani ya kwamba ikiwa wataendelea kumshikilia, tutatumia nguvu za ziada mpaka pale Tundu Lissu. Kina mama people, free, free Tundu Lissu, free. Kina mama wenzangu, tusisahau yaliyotokea Oktoba 29. Lakini sisi kwetu tunakumbuka miaka 20 na kitu yaliyopita tulivyofanyiwa kule Zanzibar. Serikali ya CCM inaua kila kukicha, kila ikifika baada ya uchaguzi. Tuikatae serikali hii kwa vitendo, sio kwa maneno. Wametuua 2001 kule kwetu Zanzibar, na leo hii mwaka 2025 mauaji, vijana wetu ndugu zangu wamepoteza maisha.
Yoyote. Vinginevyo tutachukua hatua BAWACHA mikononi mwetu na hatutoshindwa kufanya. Lakini la pili, kina mama wenzangu, sisi ndio wahanga, tuendelee kudai katiba mpya. Katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Asanteni sana, naomba tuageni wana Chingwea. Chingwea people! Chingwea people! Katiba mpya, free Tundu Lissu, katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Asanteni sana. Baada ya kumaliza kusema hayo, ninaomba sasa nimkaribishe Katibu Mkuu wa chama John John Mnyika.